Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na ubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, wapewe mafuta ya furaha badili ya maombolezo yao, badili ya maombolezo, mafuta ya furaha badili ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, wataitengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na baada ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya!
Haleluya.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Haya ni maandiko yenye yalipitia kwa Isaya, lakini ni maandiko ambayo Yesu Kristo ndio aliyanena waziwazi ya kwamba Roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Na nataka kuongea jambo hili kuhusu, nitagusia mambo mengi ndani ya huu ujumbe, na nataka kusema kwamba wakati Mungu Yesu alinena maneno haya, ndani mwake kuna roho ambayo Bwana aliweza kumpatia. Na nataka kusema kwamba hawezi tia mtu moyo kama hauna Roho Mtakatifu. Hawezi tenda. Hii ni huduma ambayo Yesu alikuwa anainena. Na kwa sababu gani nanena kwa ajili hilo? Ya kwamba nimewapatia prayer item ya kwamba inafaa tuombe Roho Mtakatifu. Vile ninavyoelewa ni kwamba Roho wa Bwana ajapokuwa juu yako anakuwezesha kushinda mambo mengi, si kwa ajili ya kuhudumia wengine tu, bali kwa ajili ya kujihudumia wewe na kukaa kulingana na mpango wa Bwana. Yesu mwana wa Mungu akanena jambo hili ya kwamba Roho wa Bwana juu yake, ya kwamba ametumwa. Haleluya. Ametumwa ahubirie wanyenyekevu habari njema. Nataka kusema kwamba habari njema haiwezi kuja ndani ya maisha ya mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho wa Bwana ndio tupatie habari njema ya kwamba wakati uko mgonjwa, Roho wa Bwana anakunenea kwamba utapona. Wakati umefinyiliwa, Roho wa Bwana ananena kwamba hakika Mungu atakuinua. Huyo ni Roho wa Bwana. Haleluya. Kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Hili neno la unyenyekevu, nitafundisha maneno mengi. Huu ujumbe una mambo mengi ndani yake, ni vile wewe utanyakua. Haleluya.
Amen.
Hii inaitaga ni buffet ya kiroho. Utapata kimanga mahali hapo, utapata cabbage, sukuma wiki, utapata kila rangi ya chakula hapo. Jina la Bwana liinuliwe. Utapata pilau, utapata mchele mweupe, utapata na ugali.
Na vingine vingine vyenye ujumbe. Amen. Utajichagulia wewe mwenyewe kile ambacho unaweza kudigest. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo siwapatie ujumbe wa neno, wewe jipatie ujumbe wako. Amen. Sikia mahubiri na ujipatie ujumbe wako. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akasema habari hizi ya kwamba ametumwa kupitia Roho Mtakatifu ahubirie wanyenyekevu habari njema. Kwa hivyo kwa wewe ambaye uko na roho ya unyenyekevu, Bwana anaenda kukupatia habari njema. Na kwa wewe huna roho ya unyenyekevu, Bwana anakuambia uzidi kunyenyekea. Haleluya. Habari njema kwa wanyenyekevu wote. Vandu abaje kusera, Mungu ana habari njema. Ela vandu vya kujosha Mulungu nduna habari mbishi. Haleluya. Kaka mndu kujosa kwaigu, Mungu anakukubali jinsi ulivyo kujinua, lakini hawezi kukupatia ujumbe mpya katika maisha yako. Lakini wakati unanyenyekea kuna habari njema. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Analeta watu katika group group. Kuna hawa kwanza wanyenyekevu wanapewa habari njema. Kwa hivyo kama umenyenyekea kwa jinsi yoyote ile, jua kwamba kuna habari njema zinatoka mbinguni. Amen. Kuna hawa waliovunjika moyo katika nyumba ya Bwana na katika maisha. Watu wengi ama grupu ya watu wengi ni wale wamevunjika moyo, lakini Mungu anakuja kukuganga. Haleluya. Mungu anakuja kukuganga. Kuna mtumishi wa Bwana alivunjika moyo ambaye anaitwa Eliya. Ikawa kwamba alipokuwa anafukuzwa na Jezebel, akawa amevunjika moyo na maisha, hata maisha ya kuishi. Akamwambia Bwana, naomba Bwana uchukue roho yangu, ya kwamba imetosha mimi kuishi. Kuna watu wamevunjika moyo wakafikia mahali ya kwamba hawana tumaini. Nataka kukuambia mchana mwema wa leo, Mungu anakupatia tumaini. Haleluya. Watu waliovunjika moyo wamevunjwa moyo na mambo mengi. Wengine wamevunjwa moyo na huduma, wengine wakavunjwa moyo na ndoa, wengine wakavunjwa moyo na maisha. Mungu yuko hapa kukuganga. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akasema kwamba ametumwa kuwaganga moyo waliovunjika moyo. Na nikaangalia nikaona kwamba watu hawa ndio namba kubwa. Nikitoa mfano wa mtumishi wa Bwana Eliya, alikuwa amevunjika moyo na maisha vita kupitia kwa Jezebel, mpaka akafikia mahali amekata tamaa, anamwambia Mungu, chukua roho yangu nikaweze kufa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hakumpatia umauti, bali alituma kunguru kwa mfano wa malaika, akampatia gudulia la maji pamoja na chakula, akamwambia kunako kuendelea mbele. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapa umevunjwa moyo na hali fulani, nataka kukuambia kwamba Mungu yuko mahali hapa kukuganga, na anasema ya kwamba kunako kuendelea mbele. Haleluya. Kunako kuendelea mbele. Haleluya. Kama umevunjwa moyo na biashara, kunako kuendelea mbele. Kama umevunjwa moyo na ndoa, kunako kuendelea mbele. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Hizi ni maujumbe zinaletwa kwa pamoja. Nimewambia leo ni buffet, unajichagulia. Jina la Bwana na lipewe sifa, ya kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao. Sisi vile tunajua na kuelewa, tangu wakati tumemkubali Bwana Yesu tumekuwa huru kwa sababu ya kumwamini na kumjua huyu Mungu. Maana tunaambia kwamba tunapojua kweli ambayo iko kwa neno lake tunakuwa huru, tena tunakuwa huru kweli kweli. Lakini nasikitika kwamba kuna mateka ambao walitangaziwa uhuru na Bwana Yesu, lakini bado akabaki katika hali ya umateka. Nataka kusema kwamba bado Yesu anatangaza uhuru. Haleluya. Sijui umefungwa na nini Mchana mwema wa leo, maana mtu anaweza sema namjua Bwana Yesu, lakini labda kuna hali zimekufunga ukawa mateka. Kuna roho kama ya uoga, mara nyingi hufunga watu wakawa mateka. Roho ya kuogopa, roho ya kusema kesho itakuwaje, hiyo ni roho ya umateka. Yesu anatangaza kwamba watu wanaenda kuwa huru. Haleluya! Kumaanisha kwamba mtu hakutangazii uhuru kama hakuna kitu ambacho anaenda kutenda. Kuna mambo yenye Yesu anatenda. Haleluya, haleluya. Wakati anasema ni mwaka wa maajabu, ni kumaanisha kwamba kuna mambo yanatendwa ili mwaka uwe wa maajabu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba pamoja na wanyenyekevu wote, pamoja na wote waliovunjika moyo, pamoja na mateka wote ambao maybe katika ulimwengu wa nje na kuona ukiwa huru, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimekufunga. Yesu anatangaza uhuru katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tazama vile ananena hapa. Anasema kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu amekuja kutangaza mwaka wa Bwana ambao umekubaliwa. Si wewe ambao umeukubali, si mimi ambaye nimeukubali, bali mwaka ambao umekubaliwa na Bwana 2025. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba hapo ndio Mungu ananena kuhusu kufunguliwa kwa mateka, kuhusu kuinuliwa kwa wale ambao wameshushwa moyo na kuvunjwa moyo na kujeruhiwa, Mungu kuwaponya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hii naona ni conclusion ya mambo mengi ambayo Bwana ametufundisha. Ndio maana nasema ni buffet. Akasema kwamba, naona mwingine ameandika ujumbe buffet, andika hivyo hivyo. Akasema kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hivyo huwezi tangaza mwaka ambao umekubaliwa na Bwana kama si kupitia kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu kuwafariji wote waliao. Kwa hivyo huu mwaka, pamoja na ya kwamba Mungu yuko na mpango wa kutenda mambo makubwa, ni mwaka ambao ameukubali pia kulipiza kisasi kwa mambo mengi ambayo tumepitia, kwa hali nyingi ambazo zimekuwa zikitufinyilia, ya kwamba kwa miaka nyingi ambayo imepita watu wameishi kama wafungwa, wakiwa wamefungwa, lakini ndani ya mwaka huu 2025 umekubaliwa na Bwana. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo utazamie kupata uhuru wako, utazamie kugangwa moyo, utazamie kuinuliwa, utazamie kupata upenyo, kwa sababu Mungu ananena ni mwaka wake, anaupatia kibali. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuwafariji wote waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu. Watu wengi walipewa majivu ndani ya dunia, ndani ya maisha, ndani ya masomo yao, katika maisha yao ndoa, walipewa majivu. Ngawa naangalia mfano wa majivu, majivu ni kitu cha aina gani? Nikataka kujifundisha kidogo ya kwamba tangu wakati mimi nimezaliwa na mamangu tumekuwa tukichoma kuni na nyumba zingine hivyo hivyo, hata na kwenu mmechoma kuni, lakini hakuna mahali nimeona dumping site ya jivu. Tukaona jivu imewekwa kwa wingi. Haleluya. Digore wale bandu bose dakora maivu vende kibika aji, hakuna mahali. Ushawahi jiuliza jivu inaenda wapi? Eh? Eve mbandere dakoro kweli kweli hata forest rescue. Lakini hakuna siku utapata jibu, jivu huwa inaenda wapi? Nataka kufundisha hili ya kwamba kuna watu walipewa majivu katika maisha yao, kumaanisha kwamba jivu ni kitu ambacho hakina maisha. Kingekuwa kinakuwa na maisha, watu wengi wangejivunia majivu ambao wamekusanya kwa kampuni, kwa mashule. Watu wangesema tumekusanya jivu likafika tons and tons, lakini inakaa halina faida. Jina la Bwana na liinuliwe. Isaya, Yesu kupitia kwa Isaya ananena jambo hili.
Ya kwamba wakati huu umekubalika kwa Bwana, atangazie wote walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badili ya majivu. Watu wengi throughout their life, wengi tangu wameolewa katika maisha yao wameunganishwa na majivu. Huoni faida kuolewa, huoni kwa nini uko mahali fulani. Kuna watu ndani ya huduma zao wamepewa majivu ya kwamba tangu wamejitangaza kwamba wamefanya huduma hakuna kitu wameona. Kuna watu katika masomo yao wamepewa majivu, lakini nataka kusema kwamba mwaka huu umekubalika kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwaka huu Bwana ameupatia kibali ya kwamba badili ya majivu ukapewa taji la maua. Haleluya. Maua ni kitu gani? Maua ni kitu kwanza, tunasemaga maua ya waridi yanapendeza. Maua katika ulimwengu wa roho ama ndani ya Biblia ni kitu kinachofana si duniani hata na mbinguni. Haleluya. Ndio maana Mungu ametumia msemo wa maua katika scriptures nyingi akifananisha mwanadamu kama maua ambaye yanachanua na kesho hayuko. Mara maua ya Suleimani, ya kwamba wakati tumemwangalia Mungu tunakaa kama maua, ya kwamba hatuhitaji chochote, yani tunanawiri. Haleluya. Maua ni kitu kinachonawiri katika maisha, kumaanisha kwamba mwaka huu ni wa kushine automatically. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Watu walipewa majivu ya kwamba kwa njia moja na nyingine haujaonea ndoa maana, kwa njia moja na nyingine haujaonea hata kazi yako maana, kwa njia moja na nyingine hujaonea hata watoto wako maana, lakini Mungu anasema ni mwaka ambao umekubalika. Haleluya. Ni mwaka ambao umekubalika. Ni mwaka ambao umekubalika kwa wale ambao waliao Sayuni, ya kwamba waondolewe majivu na wakaze kupewa maua. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Maua ni uponyaji. Maua ni kuinuliwa. Maua ni upenyo. Maua ni kuangaziwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu waliao katika Sayuni, kumaanisha mwaka huu Bwana amesikia kilio cha wengi ambao wanalia katika Sayuni. Kuna watu wanalia kwa ajili ya mahangaiko, wengi wamehangaika kwa njia moja na nyingine. Bwana anasema kwamba kwa wote waliao Sayuni atawabadilishia badili ya majivu, wapokee maua. Pokea maua kwa jina la Yesu. Pokea maua kwa jina la Yesu. Pokea maua kwa jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maua, hata kama ulidharaulika, utakuwa maua, maana utanukia. Wenye walikukataa watakuita majina ya upendo, huyu ni wifi yangu. Wenye walisema ni mkaki huu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana maua huwa yananukia kwa sababu yanapendeza. Jina la Bwana na lipewe sifa. Wenye walikuwa wamekukataa watakurudia tena. Ni mwaka huu Mungu anasema ameupatia kibali. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Nasema kwamba mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Wakati mwingi nikienda matangani, Mungu nipatie ujumbe huu, ananiambia kwamba si hawa wamefiliwa wanaomboleza, bali wote umati wa watu kwa mahali hapa wanaomboleza. Hata siku ingine nikaambia nikiwa kwa ibada fulani kanisa fulani, nikaambia kwamba ndani ya hilo kanisa watu wanaomboleza. Kwa hivyo watu hawaombolezi kwa sababu kuna mpendwa ameaga. Watu ndani ya mioyo wamejaa maombolezo. Haleluya. Watu wamejaa maombolezo. Hii na hili litakuwa vipi? Hili na hili nitatoka vipi? Lakini kuna ujumbe siku ya leo. Mwaka huu umekubalika ya kwamba Bwana anapeana mafuta ya furaha ndani ya moyo badala ya maombolezo.
Shangilia. Kuna mtu ndani moyo unaugua. Mungu ananena na watu kama hao ya kwamba mwaka huu amesha upatia muhuri ya kwamba ni mwaka wenye maombolezo yanaondolewa na Bwana anakupatia furaha katika moyo wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Veko vandu jingi psena sere. Haleluya. Na nikagundua ya kwamba yeko sere kusenekelo Mlungu hata kukae na noti sio mfukoni ndiri kuneka sere. Yeko sere kusenekelo ni Mlungu hata kukae na kichi chuo ndechi kuneka sere. Ndio maana wengine walifikiria labda nikiwa na mabibi wengi nitapata amani, wakaenda kuwatafuta, lakini bado hawakuwahi kupata furaha katika maisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini kumbe furaha ya kweli inapatikana kwa Bwana. Mungu amekwisha ona maombolezo ya mwanadamu. Mungu amekwisha ona maombolezo yako. Kuna mwingine anaomboleza kwa ajili ya kazi. Nataka kusema Yesu ni jibu hakika. Maana atafungua huo mlango wa kazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwingine amejaa maombolezo kwa ajili ya ndoa. Nataka kusema ya kwamba Bwana anakupatia furaha ndani ya moyo wako, maana kuna turn around katika jina la Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Akasema kwamba vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Kwa hivyo kuna watu wamevishwa mavazi ya kila aina. Kipindi fulani nilifundisha kuhusu punda, vile vilivishwa mavazi ya magunia kila wakati, kuonyesha ishara ya kwamba kazi yake ni kubeba mzigo mzito kila wakati. Lakini Yesu akaja akamvua hayo mavazi. Kuna mavazi yenye watu wamevalishwa na shetani, lakini mwaka huu ni mwaka umekubalika kwa Bwana ya kwamba tunatolewa kila mavazi ya kila aina na Bwana anatupatia mavazi ya utukufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Mavazi tuliovishwa katika ulimwengu wa roho, Bwana anatutoa hayo mavazi, mavazi ya magonjwa ya Misri. Bwana anakutoa hayo mavazi, mavazi ya kuchekwa. Kuna jamii za kuchekwa kila wakati wa mwaka ukianza kuendelea, wanadamu wako na kicheko juu yako. Hao ndio nani? Daudi akasema kwamba kila wakati walipalilia juu ya mgongo wangu, ya kwamba kila msimu ujao ni wa kulima, ni wa kufanya nini, jina lako ndio linatajwa. Mwaka huu Mungu anabadilisha. Haleluya. Unatajwa kwa wema wa Bwana, unatajwa kwa utukufu wa Mungu, unatajwa kwa sifa ya Bwana. Tazama, anasema kwamba walio na mavazi, walio na vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Miti ya haki. Jina la Bwana na liinuliwe. John 15 inasema kwamba Yesu akawa anasema maneno haya ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima. Amen. Kwa hivyo kufanyika mti wa haki ni wakati umeunganishwa na huu mzabibu wa kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Na ya kwamba maisha yako hayatakaa jinsi ulivyo, maana Mungu anasema kwamba roho nzito inaondolewa na unapewa vazi la sifa. Haleluya. Si wewe utajisifu, bali watu wenyewe watakusifu. Hapa kuna mtu aliyedharaulika anainuliwa. Haleluya. Kuna mtu aliyeshushwa anapandishwa katika ngazi. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba Mungu anakondolea lile vazi walikupatia la dharau, na Bwana anakupatia vazi la sifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Maana ni mwaka wa Bwana umekubalika, na Mungu akipiga muhuri hakuna mtu atabadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. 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 Wapate kuitwa miti ya haki. Mungu anakupatia wokovu wa haki. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapoitwa na mti wa haki, Umetoka katika mzabibu halisi, wewe unafanyika kuwa tawi kutoka ule mzabibu halisi. Katika John 15 Yesu anaeleza yeye ni nani na sisi ni akina nani. Akasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndanini mwangu linalozaa nalisafisha zaidi ili likazidi na kuzaa zaidi. Haleluya! Kufanyika mti wa haki ni kwamba Mungu anakuongezea mbolea. Haleluya! Kufanyika mti wa haki ni kwamba Mungu anakuwezesha kutoa matunda. Jina la Bwana na liinuliwe. Wale ambao hawakuwa na matunda katika jamii zenu mtatoa matunda, na hata kama mlionekana mmedharaulika, Mungu atawainua katika viwango vya juu ili mkaweze kufanyika miti ya haki. Wakati mwingi tunadharauliwa na huyu Mungu ambaye tumembeba. Mlungu wake uko hao. Mwaka huu wataona Mungu wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Mungu ndo anasema kwamba tutafanyika miti ya haki. Ni kweli walikufunga funga ili uhaki usionekane ndanini mwako, lakini haki inaenda kupatikana. Haleluya! Haki inaenda kupatikana. Unaenda kufanyika mti wa haki. Kile ambacho walihitaji ama kile ambacho unahitaji, Bwana anaenda kukupatia. Haleluya! Haki, mti wa haki. Jina la Bwana na liinuliwe. Mti wa haki, hapo ndio watu watatuogopa, maana kwa kupita kwako miungu inaangamia. Kufanyika mti wa haki ni manake Biblia inatimia katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Kama nasema atangusha 1000 upande wa kushoto, atangusha hata 1000 upande wa kulia. Jina la Bwana na liinuliwe. Anaposema hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, hivyo ndio itathibitika. Kufanyika mti wa haki ni kwamba Mungu anatenda na anaumba kile ambacho amepanga katika maisha yako kiwe, ndicho hicho kitakuwa. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Glory be to God. Mungu wetu anastahili ya kwamba ni kweli mambo yaliharibika tukaharibiwa, lakini ukweli ni kwamba anaenda kukufanya kuwa chombo ambacho alikuumbia kwa ajili. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wengine wamegeuzwa wakawa vitu tofauti na vile malengo ya Mungu yalikuwa, lakini nataka kusema kwamba mwaka huu umekubalika. Haleluya. Piga Yesu makofi. Haleluya. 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 Mwaka umekubalika huu. Jina la Bwana na liinuliwe. Watakuja wajipange mbele zako, lakini Mungu atawatoesha kwa njia saba. Maana Biblia inatimia katika maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba sitaki kurudia mahali tumesoma verse 4. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo baada ya mwaka kukubalika, Mungu anakuumba tena uwe chombo, ya kwamba wewe ndio utakuwa Musa ndani ya jamii yako. Ndio maana tumesema tuombee jamii, ya kwamba nuru yako lazima ing'ae hata ndani ya jamii ambayo umetoka. Na huo ndio wokovu wa kweli. Haleluya. Watu wengi wametambulikana kanisani, lakini enda kwa jamii ambazo wanatoka, vandu ndevichingera bakiri. Yesu ni kweli. Lakini wakati umefika, nuru ikangaze kwanza mahali ambapo umetoka. Maana hata Yesu mwenyewe alianzia injili Yerusalemu, akaenda Judea na akaenda na Samaria. Jina la Bwana na liinuliwe. Nuru kuonekana.
Watu wajue Mungu wako. Haleluya. Abaje bugora oko na mlunguki. Ngelo yafika. Bwana amepiga muhuri mwaka wa leo. Jina la Bwana na liinuliwe. Wataona Mungu wako kwa matendo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ya kwamba wewe ndio utajenga mji ule ambao umeharibika. Na neno limekuja kwa wakati unaofaa. Maana tutaanza huduma za nyumba kwa nyumba. Mahali ambapo kumeharibika, wewe utatubeba kwenu tukatengeneza. Bwana na liinuliwe. Na naomba Mungu atupatie hiyo nguvu. Maana hizo huduma hazitakuwa za kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Mahali ambapo miungu ilipandwa, Mungu akaing'oe na watu wapate amani. Maana yeye anasema kwamba nao watapajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni mwaka huu Bwana anaenda kutenda mambo haya kwa ajili ya kunena. Tuombee jamii, kwa sababu kuna shida zingine haziondoki, kwa maana shina lake ni jamii. Mtu unamwombea mahali hapa, akirudi kwa jamii, shida inarudi vile vile. Tunaenda mpaka mashinani. Haleluya. Tunaenda mpaka mashinani na tunaving'oa kuanzia mashinani, maana Mungu amesema kwamba amekubali ya kwamba mwaka huu ni mwaka wake, tutatengeneza mahali ambapo paliharibiwa. Jina la Bwana na liinuliwe hata kizazi na kizazi. Haleluya. Shida nyingi ako amanyaborubu nrabike baba kokala kore koki. Haleluya. Na unakuta mtu kwa sababu ya bloodline, hiyo shida inamwandama, haiishi. Naombea mtu asma, akienda kwa nyumba inarudi, inamvaa tena. Haleluya. Ugonjwa unakuwa kama vazi. Ukitoka uko sawa, ukirudi kwa hayo maeneo ugonjwa unakuvaa. Bwana anasema tunaenda hapo kupajenga mahali ambapo pameharibiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Na 5 inasema kwamba na wageni watasimama na kulisha makundi yenu. Haleluya. Unapotoka kumtendea Bwana kazi, Mungu anainua watu kwa ajili yako wewe. Mfano, siendi mbali, ni kwa hii huduma. Baada ya kuamua Bwana kumjengea madhabahu, watu wameinuliwa kutoka mbali na karibu, na wanaleta viti mahali hapo kakalie. Hakuna mtu amekuja na kiti chake hapa. Si ni kweli? Wageni wanainuliwa ili kulisha makundi yako. Na ikiwa kwa huduma hii itafanyika hivi, ni kumaanisha hata katika nyumba zetu hautataka kujua utakula nini, kwa sababu Mungu ndio the source and he is the provider. Ataachilia. Haleluya. Ikiwa aliachilia kwa Eliya, akatumana kunguru ikamlishe Eliya, ndio ujumbe Bwana anasema. Na Mungu alete ujumbe tukae wavivu. Haleluya. Sindiketi mbenjwe dabsera kunguru. Eh? Haleluya. Haleluya. Wajua kuna watu waelewi na ujumbe. Sasa ametuambia tuketi kwa nyumba, kunguru inakuja itulishe. Mungu anabariki kazi ya mkono ya mtu. Hata mimi hufanya kazi kwa mkono yangu, mbarikiwe. Amen. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni huduma. Wakati umejitolea kufanya kazi ya Bwana, jina la Bwana na liinuliwe. Wageni watainuliwa na Bwana kulisha makundi yenu. Ni kumaanisha kwamba kuna solutions. Mahali ambapo una uhitaji, mahali ambapo unatamani kupata kitu, Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Jina la Bwana na liinuliwe. Na si kwamba unakutana na mgeni uanze kumwomba. Amen. Wacha nielezee, kuna watu waelewi na ujumbe. Wanaanza kama mlungu bora na anakutolea maandiko ijisho ni bagenyi. Kwa hivyo usiponibariki unalaniwa. Mtu anatumia Biblia kabisa. Hapana, mwenye atakubariki Mungu mwenyewe atamjibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu atafungua njia Mahali pasipo na njia. Hiyo ndio inamaanisha. Jina la Bwana na lipewe sifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na utunzaji wa mizabibu. Kwa hivyo baada ya kubadilishwa na Bwana, kumaanisha kwamba baada ya ukombozi, ndio hapo naleta maana ya ukombozi. Watu wengi hufanyia ukombozi lakini hawajui maana ya ukombozi. Ukombozi ni kwamba tunatolewa gizani tukiletwa nuruni. Ni kweli kwa kumwamini Yesu tunakiri na kuamini, lakini kuna vitu kwa sababu ya bloodline vinatutatiza, ndio hapo tunakatiwa kitovu. Amen. Kwa hivyo Biblia yangu inaniambia kwamba baada ya ukombozi na baada ya Mungu kukumba kuwe chombo kile ambacho anataka, badala ya kubadilisha moyo wako kuliko uwe mzito, uwe na furaha ya milele ndani mwako, unakuwa chombo tofauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwa sababu ya kuwa chombo tofauti, wewe mwenyewe utatumika katika njia ambayo si ya kawaida. Utakuta kwamba watu wanainuliwa na Bwana mwenyewe ili kukusaidia mahali ambapo hauwezi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Napo ndo naona tu ujenzi wa kanisa kuwa rahisi.
Yes.
Haleluya. Maana tutafanya mchango mingi, Mungu atagusa watu kutoka mbali na karibu. Lakini baada sisi kukombolewa, tunapoitika ukuu wa Bwana ndani mwetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo ujumbe unaenda ndani kidogo. Ninasema kwamba bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu wataiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Amen.
Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Kwa hivyo kuna kubadilishwa majina. Haleluya.
Amen.
Nilisema tutakuja kufundisha kuhusu asili ya majina. Kwa hivyo kuna watu Mungu ananena mapema, kuna kubadilishwa majina ya kwamba wakati unaitwa mhudumu wa Bwana, amen, umetolewa kwa madhabahu mengine ukawekwa kwa mengine.
Amen.
Haleluya. Hauwi mtu wa kawaida. Wajua hii ni dharau ambayo inaondolewa na Bwana katika kanisa. Vazi la dharau. Hebu dau, mataifa wanatudharau, lakini huu mwaka umekubalika ya kwamba Bwana anaondoa madharau ya kila aina, na hata tukipita wanatuvulia kofia. Haleluya. Hawa ni watumishi wa Bwana, hawa ni wahudumu wa Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo sifa hii mpaka ifike kijijini kwako. Wale ambao hukunenea, wale ambao huwa kinyume chako, vikishindana na ukumoni divona divona, ni mwaka wakakuvulia kofia. Wavulie Mungu wako kofia. Waseme huyu ni mhudumu wa Bwana, huyu kweli ameunganishwa na madhabahu ya Bwana. Niko vandu voka kududuka visigedana. Haleluya. Iliambia kwamba hatutawahi kimbia shetani, bali shetani ndo atatukimbia tuache. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo hapo Mungu anathibitisha hayo maandiko, na ndio maana nimesema ni buffet, ni maandiko yenye tulisoma tukaregelea. Mungu anatia uhakikisho. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wataiteni wahudumu wa Mungu wetu, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba wao watawaletea utajiri wao. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Utasikia mimi nilisema hakuna siku nitainamia mwanasiasa nimwambie nahitaji hiki, lakini atakuja kuniuliza mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo hata ilianza. Nikamwambia mahali andika barua useme kile unahitaji kwa kanisa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ya kwamba wao ndio wameniambia. Maana lazima tutakula utajiri wao. Biblia ndio inasema. Haleluya. Lakini msende mlombe vilambo vya bantu. Mungu ataleta kwa wakati wake. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Aibu.